Na mwanadira ya Magwiji, hujambo na karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Ikiwa zimesalia siku 29 pekee, KBC tunakuletea michuano 28 kutoka huko Qatar wakati wa dimba la dunia kuanzia Novemba hadi Disemba. Hivyo basi weka miadi nasi. Karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Timu za uogeleaji za shule ya Braeburn, Bellevue Raptors na shule ya Brookhouse zinaongoza kinyang'anyiro cha mashindano ya uogeleaji ya chama cha Nairobi cha uogeleaji kiwango cha tatu yanayoendelea katika shule ya Makini. Waogeleaji zaidi ya 1,000 wanashiriki mashindano hayo ya siku tatu wakinuia kujikatia tiketi za kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Kana ya kanda ya tatu yatakayoandaliwa mjini Arusha huko Tanzania.
Victor Okech wa shule ya uogeleaji ya Braeburn alichukua muda wa sekunde 20.13 kumaliza wa kwanza kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 13 mtindo wa freestyle mbele ya Rock Kafuto wa shule ya uogeleaji ya COS aliyemaliza wa pili kwa sekunde 24.53.
In 400 free, I almost got DQ'd, but luckily they solved the problem. They thought I did a DNF, which is I did not finish, but I finished with 6:01. So, and I have a silver right next to Tevin Waweru, who got the gold.
Kwenye mashindano ya mbio za mita 400 mtindo wa freestyle kwa kinadada kati ya miaka 12 na 13, Sania Omoro wa Hydra aliibuka mshindi mbele ya Lowena Githui wa shule ya Bellevue Raptors aliyemaliza wa pili.
I managed to do 60 laps, which is 1.5 kilometers. To my opinion, I did very well by cutting 20 seconds down, and also I got a gold, so I'm very proud of myself.
Kwa jumla ya medali upande wa wanaume, shule ya uogeleaji ya Braeburn inaongoza kileleni kwa medali 12, dhahabu 7, fedha 3 na shaba 2, nazo shule za uogeleaji za Bellevue Raptors na Brookhouse wakichukua nafasi za pili na tatu kwa medali 4 na 2 mtawalia.
It feels good to win the gold medal for 1500. It really took a lot of training and a lot of pressure was put, but I maintained.
Kwa upande wa kina dada, Brookhouse inaongoza kwa medali 4 mbele ya Braeburn na Bellevue Raptors wanaochukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
I think I did my best, and I think what's keeping me motivated is to just do my best even though I feel tired. When I feel tired, it's when I need to remind myself that I need to push myself even harder.
Mashindano hayo yatakamilika kesho, huku washindi wakiendelea kujikatia tikiti kushiriki mashindano ya Kana Zone 3 yatakayoandaliwa jijini Arusha, Tanzania.